Mke huyo mkazi wa kijiji cha Kibosho Kilima alikamatwa na polisi muda mfupi baada ya kudaiwa kushiriki tukio hilo la mauaji ya mtoto wake. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Simon Maigwa amezungumza na waandishi wa habari na kueleza kuwa tukio hilo lilitokea mwishoni mwa mwezi Julai.
Tukio hili lilitokea tarehe 31 mwezi wa 7 2022 majira saa 1 asubuhi, ambapo mama huyo alimchapa kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili mtoto wake huyo kuzaa kwa kumtuhumu kufungulia maji katika bomba, na kipindi hiki ni cha baridi. Mama huyo alipoona kwamba huyu mtoto amezidiwa akajaribu kutoroka. Kwa hiyo wananchi walifanikiwa kumdhibiti na jeshi la polisi mara moja tulifika na kumchukua kwa taratibu za kisheria. Kwamba kitendo cha kuchapa sio suluhisho kumfanya mtoto awe mtiifu. Zipo namna fulani za kumwelekeza mtoto. Kizingatia mtoto yule ana miaka 3 na miezi 6, hawezi kujua kinachoendelea. Nguvu zaidi iliyotumika kwa kweli si busara. Wazazi tuzingatie hilo, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo, bado tunaita ni malaika. Kwa hiyo jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua dhidi ya yeyote yule anayeweza kuhatarisha maisha ya mtu mwingine.
Matukio ya mauaji hasa yanayohusisha baba na mtoto au mama na mtoto yameendelea kuripotiwa katika mkoa wa Kilimanjaro, na labda inahitajika sasa uchunguzi wa kina kujua ongezeko la mauaji haya linasababishwa na nini hasa.
107.3.